Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, taarifa ambayo imeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi, tunafahamu yuko nchini Kenya. Kitu ambacho bwana kimeweza kutokea huko, alienda by the way kupiga show. Kitu ambacho kimeweza kutokea huko ni kwamba show ambazo Harmonize alienda kuzipiga, kuna show ambazo hakuzikamilisha na show zingine akatumia muda mfupi kuperform. Watu wanadai kwamba alitumia dakika 2, wengine dakika 1 na sekunde 40. Kwa hiyo sasa ikalazimika aombwe pesa ambazo tayari alikuwa ameshalipwa, kwa sababu kuna show zingine ambazo alikuwa hajaperform, lakini Harmonize akaonekana kwamba hataki kwenda kuziperform na pesa ameshachukua. Kwa hiyo Eric Omondi bwana, tunafahamu ndo alikuwa naye kule, so akamwambia kwamba bwana, inabidi urudishe pesa ambazo tayari umeshachukua za show za watu. Harmonize bwana, kwa hasira akawa amempiga ngumi Eric Omondi ya mdomoni. Sasa kisa chote mimi ni sio mwongeaji sana, hiki hapa Eric Omondi analielezea.
Harmonize has punched me in front of the OCPD of Kileleshwa. Yes, it is. Amenipiga ngumi mbele ya OCPD, mbele ya Mike Mbuvi Sonko. Amepiga ngumi mbele ya inside the police station. I'm bleeding. And it's because I gave him money and he refused to perform. So tukamwambia arudishe pesa. Alafu sasa pale mimi nikiongea, Harmonize ameongea for 1 hour. Mimi nikasema police is my witness. Nikasema Harmonize, hakuna haja tupigane. Nilikupa hela, umeshikwa, uko polisini. Sitaki kukuaibisha, wewe ni ndugu yangu. Yeah? Twende Mombasa tufanye show kwa sababu ushalipiwa. Jana ulikataa kwenda Kokoriko. Juzi umefanya shida kule Captain and I covered you. Yeah? Nikiongea hivyo amenipiga left, ndio hii. It's bleeding. I'm going to report there an OB. Harmonize will not leave this station until my lawyer gets here. Yes. What your word? I don't know who they're talking to. I don't know. Lakini nataka kuambia media Harmonize ameshikwa kule ni mabusu. Mabusu times 2. He was trying to con four clubs. I took money from what is it called? 33 Havens. I took money from Mike Mbuvi Sonko. I took money from Kokoriko. Yeah? And he took money from Captains. Yeah? And he was refusing to do, yesterday refused to do the show. I begged him, I've not slept. Shika hivi bro. This I was performing yesterday. Sijalala kwangu. Sijalala kwangu. This I was performing.
Organized for Harmonize and that you are not involved in
They're right. And that's what I told them. They were right. And I told them, as well, the organizers say no, bring the money, we can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? It's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602. Mpaka wale wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my, this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah? Ndio hiyo bro.
So you're the complainant.
Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa?
You're the complainant.
Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video. Huh? Yeah? Inaitwaje? Huh? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advance. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President.
Yes.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Eric Omondi, so mpaka sasa hivi Harmonize yupo kituo cha polisi, na tumetoka hapo kumsikia Eric Omondi anasema kwamba yeye bwana sasa hivi mpaka alipwe kwa sababu anatumia mdomo wake kama comedian, kwa anatumia mdomo wake kumuingizia pesa. Sasa Harmonize amempiga ngumi ya mdomo ERIC OMONDI. So kama mpiga ngumi ya mdomo, manake Eric anasema kwamba HARMONIZE atoke hapa mpaka mwanasheria wake aje, mwanasheria wa ERIC OMONDI. Lakini vile vile si tu hivyo, hata promoter pia ambaye ameandaa show na yeye bwana analalamika kwamba bwana pesa HARMONIZE tulikuwa tumeshamlipa, lakini ndo hivyo ameperform kwa muda mfupi, lakini show zingine bwana hataki kwenda kufanya. Kwa hiyo pia na yeye anasema kwamba anashughulikia hilo swala ili aweze kurudishiwa pesa zake. Unaona bwana. Kwa hapo manake kuna kesi mbili, kuna ya promoter ambaye ameandaa hiyo show, lakini vile vile kuna ERIC OMONDI ambaye kapigwa ngumi ya mdomo, au sio? Ya kuona anataka alipwe pesa kwa sababu ameharibiwa kiungo chake ambacho
HARMONIZE has punched me in front of the OCPD of Kileleshwa. Where is this? Amenipiga ngumi mbele ya OCPD, mbele ya Mike Mbuvi Sonko. Amepiga ngumi mbele ya inside the police station. I'm bleeding. And it's because I gave him money and he refused to perform. So tukamwambia arudishe pesa. Alafu sasa pale mimi nikiongea, HARMONIZE ameongea for 1 hour. Mimi nikasema police is my witness. Nikasema HARMONIZE, hakuna haja tupigane. Nilikupa hela, umeshikwa, uko polisini. Sitaki kukuaibisha, wewe ni ndugu yangu. Yeah? Twende Mombasa tufanye show kwa sababu ushalipiwa. Jana ulikataa kwenda Kokoriko. Juzi umefanya shida kule Captain and I covered you. Yeah? Nikiongea hivyo amenipiga left, ndio hii. It's bleeding. I'm going to report there an OB. HARMONIZE will not leave this station until my lawyer gets here. Yes. What your word? I don't know who they're talking to. I don't know. Lakini nataka kuambia media HARMONIZE ameshikwa kule ni mabusu. Mabusu times 2. He was trying to con four clubs. I took money from what is it called? 33 Havens. I took money from Mike Mbuvi Sonko. I took money from Kokoriko. Yeah? And he took money from Captains. Yeah? And he was refusing to do, yesterday refused to do the show. I begged him, I've not slept. Shika hivi bro. This I was performing yesterday. Sijalala kwangu. Sijalala kwangu. This I was performing.
Organized for HARMONIZE and that you are not involved in
They're right. And that's what I told them. They were right. And I told them, as well, the organizers say no, bring the money, we can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with HARMONIZE that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? It's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia HARMONIZE, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya HARMONIZE. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602. Paka wale wangu fika na nilipo. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my, this is mimi si boxer bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah? Ndio hiyo bro.
So you're the complainant.
Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa?
So you're the complainant.
Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video. Huh? Yeah? Inaitwaje? Huh? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya adverts. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls. Tutoke hapa kama media, tutafute.